一朵丹，就怕当人来将我卖。Okay, thank you.
Tanzania na China ni nchi zenye mahusiano ya kihistoria.
China and Tanzania have a long-standing traditional friendship, from which is very famous Tazara. Maybe our students will visit there in the coming days.
Baada ya karne, miongo, miaka na saa nyingi kupita, vizazi vya mataifa haya mawili vinaanza kufaidika na mahusiano hayo.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa kiasi cha wanafunzi tuseme kama tuseme 1000 hivi na zaidi wamesha faidi haya mafunzo ya muda mfupi, na matokeo yake wao wanapewa vyeti, na kwa kweli wanakuwa na feedback, wananiambia yale yanavyowasaidia, hata wakati mwingine kuonyesha kwamba wana experience, wana uzoefu kwenye kazi za tafiti kama wanavyokuwa wanafanya hapa.
Haya ni mahusiano baina ya Tanzania na China. Baada ya mashirikiano katika maeneo mbalimbali, sasa mataifa haya yanashirikiana katika elimu, lengo likiwa ni kuimarisha sekta ya kilimo biashara, ambapo Chuo Kikuu Mzumbe na Chuo Kikuu cha Kilimo cha China vinaungana kufanikisha hilo. Sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta ambazo zinatajwa kuwa kitovu cha uchumi wa mataifa mengi duniani. Kwa kutambua umuhimu wa kilimo, Chuo Kikuu Mzumbe kinalazimika kuungana na Chuo Kikuu cha Kilimo cha China kwa lengo la kubadilishana ujuzi utakaoleta matokeo chanya kwa mataifa yote mawili ili kukifanya kilimo kuwa cha kibiashara zaidi.
Tuko mahali hapa tulikuwa tunafungua rasmi inaitwa Summer School au masomo ya wakati wa joto kwa nchi za wenzetu, na masomo haya yanaratibiwa na Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo cha China kinaitwa China Agricultural University. Chuo Kikuu Mzumbe kina ushirikiano na hiki chuo cha kilimo cha China, na tumeanza siku nyingi kidogo, lakini mwaka jana ndo tuliuisha mashirikiano haya, na lengo hasa katika mashirikiano haya ni katika kuwajengea uwezo wanataaluma wetu katika utafiti, lakini pia ni katika wanafunzi wetu pia kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ambao wanapatiwa. Kwa mfano, tunayo wiki nzima ambayo inaanza rasmi leo, tumefungua masomo na wanafunzi hao. Tunao wanafunzi kutoka China, kutoka chuo kikuu cha kilimo cha China na Chuo Kikuu Mzumbe, ambako watakuwa pamoja, na hasa kuna mambo mengi ambayo watajifunza. Sio tu masuala ni masuala yako mengi, hasa katika mambo ya uchumi, namna gani ambako tunaweza tukatumia kilimo kwa ajili ya kukuza uchumi wetu.
Thank you for all our students and thank you for our friends here in Mzumbe University. And for coming across the thousands of miles here, coming here, I would like to put forward my expectations for our Chinese students here. First, listen carefully to the sharing of Tanzania professors and the farmers, and feel the local culture and the wisdom. There is no template for development, but only by respecting difference can we find resonance. And secondly, I think observe with your eyes. Language may differ, but a greeting or smile is a bridge across languages and culture. Third, every survey and every road, every record you make may provide a small but precious reference for local development. Practicing with a sense of responsibility will make this experience more meaningful. And at the same time, Please let the Tanzania faculty and the professor and the students believe that we come with the original impression of learning and more with the desire for friendship.
Mahusiano haya hayatajwi tu kukuza fikra za wanataaluma wa kilimo wa nchi hizi mbili, bali pia yatakwenda kunufaisha jamii kufanya mapinduzi ya kilimo biashara kwa vitendo zaidi.
Jambo la msingi ambalo sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe na jamii nzima ya wananchi ambao tumekuwa tukiishi katika maeneo ambayo kilimo ndio msingi wa uchumi wa kaya na uchumi wa nchi, mafanikio ya mradi huu, kwa sababu sehemu kubwa umekuwa ni mafunzo ambayo pia yanaendana na kufundisha utawala katika kilimo. Masuala ya utawala katika kilimo yamekuwa ni masuala ambayo katika nchi nyingi ambazo zinaendelea yamekuwa ni vitu ambavyo havipewi sana kipaumbele. Kwa hivyo mwisho wa siku tunatarajia kwamba tutaweza kufikia dhamira ya kuweza kuwafundisha watu wetu kuanzia ngazi ya chini, maafisa kilimo kuanzia ngazi ya vijiji, kata mpaka na mikoa, namna ambavyo kilimo kinatakiwa kusimamiwa, namna ambavyo mbinu za kilimo zinaweza kutekelezwa kwa usahihi wake na kuwasaidia wakulima kuweza kutoka katika kilimo chakula tu cha kilimo cha chakula peke yake kwenda kwenye kilimo cha biashara, kama ambavyo serikali imekuwa ikijitanabaisha kwamba inataka sasa kuwatoa wakulima kutoka kwenye kilimo duni kwenda kwenye kilimo cha kibiashara ambacho kitaweza kusaidia kaya, lakini vile vile na kusaidia uchumi wa nchi kwa ujumla.
Also our participants for the seminars and also our both universities, young, the youth from the both universities. And under the Tanzania song, gain knowledge, friendship, and growth. And may you, with this experience, contribute the strengthening of youth to promoting global development in the days to come. And I wish this summer school and also our seminar a very success. And may the friendship between Chinese and the Tanzania faculty and the students last forever.
Actually, I'm mainly surprised by the size of this campus. It's very big, and actually, most of your faculties and colleagues are mainly focused on international development. But as well, although you are all some kind of country, mainly have to catch up with those developed countries, but you are very interested in this kind of global public goods. I think it's kind of, you have a very cosmopolitan worldview, and you are very interested in the common goods and the common interests of the whole world. I think it's very unique.
Zao la maharage ya soya ni miongoni mwa mazao ambayo yanatajwa kuwa na umuhimu mkubwa katika afya ya mwanadamu. Ili kuchochea uzalishaji wa zao hilo, wageni hawa wanaunga mkono juhudi za wakulima wa soya waliopo kijiji cha Mtego wa Simba wilayani Morogoro.
Tunaungana nao kuchochea kwamba mnyororo wa thamani wa kilimo utawezekanaje ukaweza kumtoa Tanzania kwenye mazingira aliyonayo ambayo kwa sasa Tanzania kweli inafanya vizuri, na maprofesa hapa wamesema wameanza kuja Tanzania mwaka 2011 huko nyuma, na wana mradi huko hapa Mtego wa Simba, wakasema kweli kuna maendeleo makubwa kulinganisha na wakati ule ambao tulikuwa nayo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi pamoja, kuweza kufanya kazi kufuatana na sera za Tanzania zilivyo, na kuweza kuona kama kilimo hasa cha soya beans na mahindi na mazao mengine ambayo tunaweza tukayauza nchini China. Tuna watafiti wanaoangalia mambo ya chakula na lishe. Kuna watafiti ambao wanaangalia mambo ya mnyororo wa thamani hasa kwenye zao la soya beans ambayo linazalishwa hapa Morogoro, na tayari wameshaanza kufanya tafiti hizo na kujaribu kuleta mashine ndogo ndogo ambazo hizo mashine zimeshawafanya watu wa Morogoro waanze kuzalisha maziwa ya soya beans. Kwa hiyo tunafanya kazi tafiti hizo, na Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo ambacho kinafanya tafiti kwenye kitu tunaita outreach, kufanya kazi na wananchi ili tuweze kupeleka tafiti kwa wananchi.
Kilimo biashara sasa kimeanza kuleta nuru mifukoni mwa wakulima na mwitikio chanya kwa watoto wao katika shughuli za kielimu, mwitikio ambao unachagizwa na wageni hawa kufadhili upatikanaji wa maziwa ya soya na kitafunwa wakati wa masomo.
Mradi huu unatunufaisha sana, yani niseme umetuhasimisha sana sisi wananchi wa Mtego wa Simba, kwa sababu mara ya kwanza tulivyokuwa tunalima soya ilikuwa haina soko, lakini kwa sasa hivi tumepata soko kwa ajili ya kunywesha watoto maziwa shuleni. Soya tunayelima sisi tunauza kilo shilingi 3,000 kwa ajili ya kunywesha watoto maziwa shuleni kwa kulipwa na Wachina. Hela kila mwezi wanalipa Wachina, na kila mtoto anakunywa kikombe kimoja kwa shilingi 500 na vitafuno shilingi 200, jumla shilingi 700. Tumeanza kwa shule yetu ya Juhudi, shule ya Juhudi, na tunalisha watoto 350 kwa kiasi cha maziwa lita 80.
Huu mradi wa kilimo cha soya umeanza 2018, 2018 ulikuja, ulifika hapa kijijini ukapokelewa kwa njia ya kikundi, ikiwa na wakulima 25. Badala hapo watu wakaanza kulima kwa kikundi, lakini kila mtu mazao ya kwake mwenyewe anauza, kulima analima mwenyewe kwa kujitegemea mwenyewe. Mara kwanza kwa tunawezeshwa na mbegu tunapewa ikifika kipindi cha kilimo, lakini changamoto kubwa ilikuwa soko, ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini tunashukuru kwa hivi sasa umekuja huu mradi wa unyeshaji maziwa shuleni, kwa hiyo tayari limekuwa soko kubwa kwa kilimo cha soya, kwa sababu mazao yote sasa ya soya watakaolima wana Mtego wa Simba tayari watakuwa wanauzia kikundi kwa niaba ya unywaji maziwa pale shuleni, kwa sababu tumefadhiliwa kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo huu mradi umeleta manufaa kwamba tayari utainua kiwango cha elimu kwanza kijijini, kutokana na watoto watakuwa wanapata chakula shuleni. Vile vile itainua kipato kwa wale ambao watakuwa wanalima soya kama zao la biashara.
Licha ya faida zote hizo, zao hilo linatajwa kuongeza pato la taifa kutokana na kuhitajika zaidi katika soko la China.
Soko la China kwenye soya beans ni kubwa na wanasema tuzalishe zaidi ili waweze kununua. Kwa hiyo mwaka huu wamechukua wagani kutoka Mbeya, Arusha na mazingira mengine, tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, tukishirikiana na Ofisi ya Rais Utawala Bora, tumeshirikiana tena na viongozi wote wa serikali kama ofisi ya mkoa na wenyewe tuko pamoja na Rasa alikuwepo hapa na bado tutaendelea kufanya kazi pamoja na ofisi ya mkoa ili tuweze kuanzia hapa kufanya tafiti hizo na kuona kama mabadiliko katika kilimo yanaweza yakaitoa Tanzania kwenye uchumi wa kati wa chini kwenda uchumi wa juu.
Zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka Chuo Kikuu Mzumbe wanatajwa kunufaika na ushirikiano huu, huku wenzao kutoka China nao wakipata nafasi mara kwa mara ya kuzuru Tanzania na kupata darasa la kilimo biashara na utamaduni wa Watanzania kupitia mradi wa darasa la kiangazi. Vile vile kupitia mahusiano haya, wakufunzi wanapata ufadhili wa masomo huko China na kuongeza ujuzi.
美丽万枝桠，又香又白人人夸。
Tumekutana na wanafunzi wenzetu kutoka chuo cha agriculture cha China ambao wameungana na sisi, ni wanafunzi 14. Ni furaha yetu kubwa kukutana nao kwa sababu ni mpango wa toka muda mrefu, na huwa tunapata wanafunzi wengi tunakuja kutoka China na kuja kuungana nao, tunajifunza mambo mbalimbali, na kama tunavyojua Wachina wamewekeza katika hapa Morogoro kwenye programu ya Mtego wa Simba kule ambako wanafanya uzalishaji wa mazao mbalimbali, kwa mfano soya beans ni soya ambazo soya zinatumika kutengeneza maziwa ya soya, lakini pia kuna mahindi ambayo Hayo mahindi yanawasaidia wananchi ambao wapo katika mtego wa simba kwa ajili ya kugenerate income zao na kupata mazao kwa ajili ya chakula. Kitu kingine kikubwa ambacho kinatu interest sisi, tunafurahi sana kukutana na wanafunzi hao kwa sababu tunajifunza mambo mbalimbali ambayo sisi hatuyajui.
Tunawashukuru walimu wetu kwa ajili ya organization hii ambayo imefanyika hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Tunashukuru sana katika mahusiano yaliyopo kati ya wanafunzi wenzetu kutoka China na wanafunzi ambao ndio sisi Chuo Kikuu Mzumbe. Tunashukuru sana kwa ajili ya muunganiko huu katika sekta ya kilimo kwa niaba ya project ambazo tunakuwa tunajifunza kutokana na wanafunzi ambao wamefika hapa. Tumeweza kuorganize nao kwa ajili ya kujifunza vitu vingi kuhusiana na swala la sekta ya kilimo.
This is my first time that I've been to Africa and Tanzania, and this is the first stop of our team, that is the Mzumbe University. And when I got here first, I think the school is very big and the infrastructure here, especially the building here, is new, neat and grand as well. And people here are welcoming and treat us very nicely and give us very delicious food that make us feel like home.
It's my first time to come to this continent, and it's absolutely very thrilled for me to be there at Mzumbe University, and I can't wait to share my academic experiences and knowledge and my interests to you, and also learn from your culture and experiences from in Tanzania.
Tunashukuru sana serikali ya watu wa China kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Wizara ya Kilimo kwa hapa Tanzania kwa kusaidia kutokea kwa mafunzo haya. Mafunzo haya yametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutuwezesha kupata elimu pamoja na ujuzi ambao tutaenda kuwa mabalozi wa kusaidia wakulima wetu wapate ujuzi huo. Tumejifunza vitu vingi sana, tumejifunza teknolojia mbalimbali ambazo wenzetu wanazitumia katika kilimo, lakini pia tumejifunza namna mbalimbali ya kusaidia jamii zetu za watu wa Tanzania katika swala la kuondokana na umaskini kupitia kilimo. Lakini pia sambamba na hilo, tumejifunza namna gani tunaweza tukasaidia jamii pia kwa kuweza kuwazalishia maziwa ya soya ambayo watu wengi wamezoea kunywa maziwa ya ng'ombe, lakini kuna maziwa ya soya ambayo yana lishe ambayo ya protini kwa kiasi kikubwa ambayo yanachochea ukuaji wa watoto. Kwa hiyo tumejifunza ni vitu vingi ambavyo vitasaidia kuleta tija katika taifa letu.
Tunashukuru sana serikali ya watu wa China wakishirikiana na serikali ya Tanzania kwa kutuletea mafunzo haya ya matumizi ya teknolojia ndogo ili kupata mavuno mengi. Tunashukuru pia Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa kutukaribisha mahali hapa kwa ajili ya kufanyia mafunzo. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia kwa ajili ya kwenda kuendeleza kilimo kwa wakulima wetu kule. Tunaamini elimu ambayo tumeipata hapa tutawapelekea wakulima wetu nao watanufaika kwa kutumia teknolojia ndogo kwa kupata mavuno makubwa. Pia tunashukuru kwa mafunzo haya yametusaidia kwa kujifunza jinsi ya kutengeneza maziwa ya soya, kwa sababu tumeshazoea tu maziwa ya aina nyingine, lakini tulikuwa hatujajua kama soya nayo inaweza ikatengenezwa ikatoa maziwa. Tunashukuru sana kwa sababu tumejifunza jinsi ya kutengeneza na jinsi kuanzia unavyoilima mpaka unavyoivuna mpaka kuja kupata maziwa kwenye matumizi. Tunashukuru, tunaamini tutaenda kuwasaidia wakulima wetu jinsi ya kuzalisha soya na mwishoni kwa ajili ya kupata maziwa.
Idara ya lugha nayo ipo macho kuhakikisha ukuaji wa lugha ya Kiswahili.
Chuo Kikuu Mzumbe kinajitahidi kila kinapopata wanafunzi kutoka nje ya nchi ambao hawazungumzi lugha ya Kiswahili kuwaweka karibu na idara ya lugha na stadi za mawasiliano ili waweze kujifunza Kiswahili. Kwa mfano, leo hii tuna wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Uchina ambao wapo katika programu ya kusoma ya Summer School, na wanafunzi hao tayari wamepata marafiki kutoka kwa wanafunzi wetu hapa Chuo Kikuu Mzumbe ambao lugha yao ya kwanza ni lugha ya Kiswahili. Wanafunzi wao wanawasaidia kufahamu baadhi ya tamaduni na maneno ya lugha ya Kiswahili, wanaweza kupata maneno moja, maneno mawili ili waweze kufanya mawasiliano. Lakini katika hilo idara haiko nyuma.
Sisi wahadhiri na wakufunzi katika idara ya lugha na stadi za mawasiliano tuko karibu na wanafunzi hao kuweza kuwapa mawili matatu kuhusu lugha ya Kiswahili.
Matarajio ya viongozi wa vyuo hivi ni mapinduzi ya kiubunifu katika shughuli ya kilimo biashara kuongezeka zaidi ya hali ilivyokuwa sasa.
Tunaweza kujifunza mambo mengi pia kwa wenzetu ambao wameendelea kiteknolojia. Tunaweza kujifunza kwamba mbinu mbalimbali za kuweza tuwa maprofesa ambao wamebobea katika masuala mazima ya mnyororo wa thamani. Sisi tunaweza kujifunza zaidi ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu katika kipindi hiki ambacho ajira ni changamoto. Kwa hiyo kwa kupitia haya mahusiano ambayo tunayo na hiki chuo, sisi wanataaluma tunapata njia bunifu za kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu ili wanapotoka baada ya kuhitimu masomo yao waweze kujua kabisa kama ni namna gani wanaweza kujiajiri hata katika kilimo. Sisi hatufundishi kilimo kabisa, lakini sisi tunafundisha uchumi, tunafundisha na ujasiriamali.
Wanafunzi wetu wana mwitikio mkubwa kuungana na wanafunzi wa China ili waweze kuendeleza mabadiliko hayo. Kwa sasa hivi tumefanya hizi kongamano za wakati wa kiangazi ambayo wanaita summer school tangu 2012 mpaka 2015, 2017, 2018 tulienda China na wanafunzi wetu wa Tanzania wakaenda kujionea kilimo kinavyofanyika huko China na jinsi kinavyowasaidia Wachina kutoka kwenye hali waliokuwa nayo na kuwa na maendeleo makubwa kama tunavyoyasikia.
Tumeweza kujifunza teknolojia nyingi ambazo zitaweza kuwanufaisha wakulima tutakaporudi kule tutakapoenda kwenda kuwafundisha wakulima wetu kule vijijini. Lakini pia teknolojia ya katika soya making na zile soya products ambazo wametufundisha sasa kwenye upande wa mtindi wa soya, lakini pia kuna kitu kinaitwa tofu ambacho sisi tunafahamu kama cheese ambayo inatoka na maziwa ya ng'ombe, lakini pia tunaweza tukatengeneza kutoka katika maziwa ya soya na pia maziwa ya soya yenyewe. Kwa hiyo ni teknolojia mpya ambayo mimi nimeweza kujifunza, na pia mashine mbalimbali ndogo ndogo ambazo zinaweza zikafaa kwa wakulima wadogo wadogo. Mashine hizi zinaweza zikasaidia katika kumtoa mkulima hasa yule mdogo mdogo ambaye anaweza akatumia zile matrekta makubwa, anaweza akatumia hizi implements ndogo ndogo katika kumuongezea uzalishaji wake. Kwa hiyo itamsaidia katika kuongeza tija katika kipato chake pia. Lakini pia tofu itaweza kuwa mbadala wa maziwa kwa wale ambao hatuwezi tukatumia maziwa ya wanyama, basi tukatumia maziwa ya mimea. Kwa hiyo itatusaidia katika kuimarisha pia afya zetu, kwa sababu hii inatupatia protini nyingi sana kuliko hata ambayo inapatikana katika maziwa ya ng'ombe, ambayo itasaidia pia katika ukuaji wa watoto wetu pia.
Jambo hili kimsingi ni jambo la thamani sana kwetu na linaonyesha namna gani Chuo Kikuu Mzumbe na kitivo chetu cha sayansi ya jamii kilivyokuwa na kinavyoweza kujisimamia kuhakikisha ya kwamba tunafikia zile dhamira za chuo, lakini pia tunafikia dhamira za serikali katika kuhakikisha kwamba vyuo vikuu vinaenda kuwa na uwezo mkubwa wa kujitegemea na kuweza kujisimamia. Lakini jambo la msingi na la kipekee katika ushirikiano huu baina ya Chuo Kikuu Mzumbe na Chuo cha Kilimo cha nchini China ni namna ambavyo linaenda kusaidia kuboresha mazingira ya kujifunzia, lakini pia kuboresha au kutanua uwezo baina ya wanafunzi wa nchi zote mbili, Tanzania na Uchina, kwa sababu jambo hili linajumuisha pia wanafunzi wa Tanzania au wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe kuweza kusafiri kutoka Chuo Kikuu Mzumbe kwenda China, lakini pia wanafunzi wa China ambao watakuwa wanakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kujifunza.
Remi Yasinti, TBC.